Naam. Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Tukiuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine leo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupata mafanikio huko Donbas na wameteka kijiji muhimu cha kimkakati cha Ocheretino kilichoko kaskazini mwa Donetsk. Katika taarifa yake ya siku ya Jumapili, wizara hiyo ilisema kuwa kundi la vikosi vya kijeshi vya Urusi vimelikomboa eneo hilo la makazi baada ya makabiliano makali. Ocheretino iko umbali wa kilomita 25 kaskazini magharibi mwa mji wa Avdiivka ambao ulichukuliwa na wanajeshi wa Moscow mnamo Februari mwaka huu. Ripoti za awali zilidokeza kwamba vikosi vya Urusi viliteka sehemu ya kusini ya Ocheretino walipokuwa wakisonga mbele kwenye njia ya reli ya ndani. Kwa sababu ya miundombinu yake na nafasi yake ya kijiografia, Ocheretino ilichukua jukumu kubwa katika ulinzi wa Ukraine katika eneo hilo, kwani ilisaidia kutoa vifaa kwa wanajeshi wa Kiev. Vyombo vya habari vya Magharibi vimependekeza kuwa baada ya kuchukuliwa kwa Ocheretino, Urusi inaweza kujaribu kuwafunika wanajeshi wa Ukraine katika mistari jirani ya mbele. Kulingana na Deep State ambayo ni chaneli ya uchanganuzi ya Telegram ya Ukraine, ilidai kuwa kuanguka kwa ulinzi katika eneo hilo la Ocheretino kulisababishwa na hitilafu ya mzunguko. Chombo hicho kilidai kuwa kikosi cha 115 cha Mechanized Brigade cha Ukraine kilishindwa kuokoa brigedi ya 47 kwa wakati na kuacha sehemu ya mbele wazi kwa mashambulio ya Urusi. Hata hivyo, uongozi wa kikosi cha 115 cha Mechanized Brigade umekanusha shtaka hilo. Mafanikio ya Moscow huko Ocheretino yalionekana kuthibitishwa mwezi uliopita na video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha bendera ya Urusi ikipandishwa juu ya jengo la utawala katika kijiji hicho. Katika mahojiano na gazeti la Economist mwanzoni mwa mwezi Mei, naibu mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Vadym Skibitsky alisema kwamba anatarajia Urusi kuendelea na mashambulizi yake huko Donbas, akibainisha kuwa Kiev ilikuwa ikijitahidi kupigana kutokana na ukosefu wa silaha. Siku zote walijua Aprili na Mei itakuwa wakati mgumu kwetu, alisema mkuu huyo wa ujasusi, akimaanisha kucheleweshwa kwa msaada wa Magharibi. Matukio ya hivi punde kwenye uwanja wa vita yanakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kusema mnamo Aprili kwamba wanajeshi wa Moscow walikuwa wanadhibiti mpango huo katika mzozo huo na kurudisha nyuma vikosi vya Ukraine.